Fuatilia kupitia Ebeneza24 TV, bado hapa Arusha na bata linaendelea, na hapa tuko na bwana mmoja nimevaa kama Kimasai fulani. Bwana, mambo vipi? Hebu tuambie sasa, nini maoni yako kwa juu ya bata ambalo linaendelea usiku wa leo kuelekea siku ya maadhimisho ya wanawake?
Kwa kweli naiona inaenda vizuri sana.
Ndio.
Maana Mheshimiwa Makonda ameandaa vizuri sana. Kwa kuwa sasa sisi tumejumuika wa mama na wanaume, tunasherehekea wote kwa pamoja, maana wote sisi wote ni binadamu. Kwa hiyo sherehe itaenda vizuri kabisa.
Nakushukuru sana. Yes, mnaotufuatilia kupitia Ebeneza24 TV, YouTube, Instagram na kokote kule. Tunajitanua, tunajimwamafai. Tuko Arusha ambapo hapa niko katikati mwa Afrika, kitovu cha Afrika. Tunapozungumza Afrika nzima, hapa nipo katikati kabisa mwa Afrika. Wapenzi na wadau watazamaji wetu, tuko katikati mwa Afrika na hii ni center inaitwa Center of Africa. Kwa wale mnaotufuatilia kuanzia toka juzi tuko hapa Arusha, na hapa tuko eneo mahususi kabisa ambapo umejengwa mnara kama ambavyo unaona. Kameramani wangu waonyeshe mnara waweze kuona ni mnara ambao umejengwa, wanaita Arusha mnara wa saa, ambapo ni katikati kabisa watazamaji wangu mwa Afrika. Mwa Afrika tunapozungumza Afrika tunaingia Afrika Mashariki, Afrika na Kati. Hapa tuko katikati kabisa mwa Afrika. Bwana, ukiwa Kenya, ukiwa Uganda, ukiwa popote pale, ukitaka kujua katikati mwa Afrika basi njoo Arusha. Bwana, hapa ni utafiti na ameamua kujipromo kabisa Mheshimiwa Paulo Makonda. Tulikuwa wengi hatujui kwamba hapa tulipo ni katikati kabisa mwa Afrika. Niko na mama kabisa hapa, anaweza kuzungumza machache. Mama, mambo vipi?
Mambo poa
Mbona unaongea kinyonge wakati huko mkoa wa kibabe kabisa?
kabisa kabisa. Mimi ni Mtanzania.
Hebu tuambie ni jambo gani ambalo unalifikiria na kuliwaza kuhusiana na siku ya leo na siku ya mwisho ya kesho ya maadhimisho yetu ya siku ya wanawake duniani kwa Tanzania yanafanyika hapa Arusha, akiwemo mgeni rasmi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nini maoni yako?
Mama Samia hoye!
Tuambie sasa, umejiandaje kumpokea Mama Samia siku ya kesho hapa Arusha?
Nauma na kichwa aise. Picha inani.
Ndugu zangu mnaonifuatilia, hii ni zaidi ya burudani, hii ni zaidi ya bata. Unakuja Arusha ukiwa mpweke, unaondoka ukiwa na bashasha na furaha. Hapa tuko na moja ya watazamaji wetu na vijana wa Arusha. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa ni gani?
Niko kibabe kabisa. Arusha ni mkoa kutembea kifua mbele.
Ya.
Vipi, Wewe unaichukuliaje siku ya kina mama hapa Arusha, lakini kwa tukiwa eneo ambalo ni katikati mwa Afrika? Karibu sana.
Actually, kama unavyoelewa, tunaongozwa na jemedari Mama Samia Suluhu Hassan. Ni mama shupavu mwenye weledi na kutambua nini wananchi wake wanataka. Kwa hiyo kama unavyoona analeta mambo mazuri, ametupa kiongozi mzuri, mkuu wa mkoa Paul Christian Makonda. Kama unavyoona kila siku Arusha ni mpya. Bro, kila mtu anatamani kuwa Arusha kutokana na kwamba Arusha yani tunaweza tukasema yani kwamba ni center of Tanzania kwa namna moja au nyingine. Umepatana eh?
Vipi kaka, mbona kinyonge wakati uko mji wa Bata? Tuambie, mbona kinyonge sana wakati tuko mkoa ambao kimsingi inabeba Afrika, kimsingi inabeba Tanzania? Karibu sana.
Asante sana, siko kinyonge ndugu mtangazaji, ila ni kwamba furaha iko ndani ya moyo, najizuia nisireact. Sisi wengine tuna mashindano leo tukawaka hapa ikawa tena shida, kwa hiyo tunajaribu kufurahia ndani ya moyo.
Hebu tuambie, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Timu kubwa hapa nchini Tanzania unaifahamu, timu yenye mafanikio, timu iliyoshinda mara nne mfululizo. Kwa hiyo hata kama ni wewe utakuwa mshabiki wa timu
Mimi kama mwandishi napaswa ni balance story. Mimi sina wanachama na timu yoyote. Na kuuliza wewe ni mwanachama wa klabu gani? Iseme tu, mbona unaogopa kusema ushabiki na penzi wako?
klabu ya vijana Afrika.
Bado umeelewa kwenye mabano.
Ni Young Africa.
TP Mazembe au?
Na Young Africa inaitwa Young
Asante. Watazamaji wetu wa Ebeneza24 TV, tuko mkoa wa kujidai, mkoa wa Arusha ambao kimsingi unako na Paulo Makonda kwa kipindi hiki cha 2025. Bado tuko ndani ya mji huu na hapa tuko na warembo ambao wanajidai kwenye mkoa huu. Mama, msiondoke, tuko mbele ya kamera hapa. Mama, naomba tuzungumze machache tafadhali. Wanakimbia, wanaogopa. Mama, naomba tuzungumze. Mambo vipi?
Safi.
Hebu tuambie unaitwa nani?
Alice,
Vipi, unajisikiaje kuwepo Arusha? Uwe kama mgeni au mwenyeji, unajisikiaje kuwepo Arusha?
najisikia furaha sana sana sana. Tunashukuru na tunafurahia hii kitu Makonda anayetuandalia. Kwa kweli tunaona Arusha inabadilika. Tunamshukuru sana Makonda, tunamshukuru Mama Samia mitano tena. Tunaamini Arusha yetu itabadilika zaidi na zaidi.
Tumeona sasa kesho mnaadhimisha siku yenu akina mama kidunia, lakini kitaifa mnafanya hapa Arusha. Nini maoni yako kuhusiana na siku mbili tatu? Tumeona heka heka Tanzania haijapoa kabisa.
Maoni yangu ni kwamba tupewe yani kazi ya kipau hapo siwezi.
Okay, ameshindwa kuzungumza kwa sababu ya raha kuntu alionayo. Bado tuko hapa kwenye mnara wa saa Arusha, ambapo tuko na vijana hapa wana raha kweli kweli. Kijana, mambo vipi?
Haina noma braza.
Hebu tuambie bana, na raha kwa mbali, nini ambacho unakata furaha yako sasa?
Yaani mimi saizi yani niko vibe kinyama, afu nikwambie kitu, nimependezewa sana na hili jambo kwa huyu mkuu Makonda. Yaani hapa niko vibe kinyama na enjoy. Nasubiri muda wa kula nyama tu hapa.
Bwana anasema asubiri muda wa kula nyama. Wadau wetu hapa tuko Arusha na hapa ni mkoa nusu wa Masai. Kwa hiyo hapa unakaribishwa na nyama, unaondoka na nyama. Nini maoni yako juu ya kile ambacho kinaendelea hapa ambacho kinapitishwa siku ya kesho kuhusiana na siku ya kina mama kidunia, lakini taifa linafanyika hapa Kilimanjaro hapa Arusha?
Maoni yangu mimi naomba amani tu itawale na watu tuwe pamoja, tuungane katika hili, tumuunge mkono Bwana Makonda na mama yetu Samia Suluhu, wote mavaibu yani.
Watazamaji wangu, leo pia nina mama, tuzungumze kidogo tafadhali. Bado tuko hapa, watazamaji wangu, tujaribu. Tuko na hongera Samia. Hizi ni pongezi, hizi ni pongezi. Na kwa pia walai tena Samia tunatamba naye, ni nyimbo inaenda kwa staili hiyo, namna hiyo. Asante. Okay, njoo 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 tafadhali. Tuko na mama wa kizungu hapa. How are you?
Natalie?
We wish you what when you are at Tanzania, especially Arusha.
Russia, Russia.
Yes?
Yes, Russia.
Yes, unapenda nini ukiwa Arusha? I miss you enjoy what when you are at Arusha.
You enjoy what when you are at Arusha?
Arusha
Yes. You enjoy it?
We enjoy to be here.
Okay.
Yeah, Tanzania is wonderful.
How about your name?
My name is Anna.
Zana from
From Moscow.
Muscat.
Moscow.
Moscow. Oh,
Moscow, Russia, Putin, Moscow.
okay. Oh, yeah. Welcome Tanzania. Welcome Arusha.
Thank you.
Yeah. Your comment, please. You are like what you on our TV.
The place where you stand up is the middle of the Africa.
Middle center of Africa. You know?
This is a middle place of Africa.
Of Africa.
Yes.
Oh,
Yeah,
What is the just
I feel very small.
okay.
This is a middle area of the Africa.
Yeah, in the middle of Africa.
Of Africa.
Center of Africa.
Yes, center of Africa.
Whole Africa. When you talk about the whole Africa, this is the middle place.
Yes. Can you give get your, I mean, your comment?
People
Yeah.
Eastern one, Western and Northern, likewise as Southern.
Moscow.
You are very happy. You are very happy. Okay. Okay. You are very happy to be at Arusha.
Что?
You are very happy to be at Arusha.
I'm very happy to be the Russian, yeah.
Okay. Hapa ni marafiki zetu, hapa jirani zetu wanaenjoy wenyewe kula bata hapa Arusha. Kweli wale kuangalia kule bata linaendelea, bata la ukweli kabisa, watazamaji wetu wa Ebeneza24 TV. Na sisi ni usiku ni mchana, iwe mvua iwe jua, tunahakikisha kwamba tunakupa habarisha, tunakupa kile ambacho kina kustahili. Mama, naomba tuzungumze na nyie kidogo tafadhali. Naomba tuzungumze na nyie kidogo. Naomba tuzungumze na nyie kidogo tafadhali.
Karibu.
Naomba tuzungumze na nyie kidogo. Mama, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Vipi wewe unajana hali yake?
Alhamdulillah.
Hebu tuambie sasa, vipi ulifunga leo?
Mimi nifunga.
Umeshafuturu?
Nimeshafuturu alhamdulillah.
Nyama umeshakula?
Bado.
Nyama zinakuja.
Bado.
Tuambie, tunaelekea kilele cha siku ya maadhimisho ya wanawake duniani ambapo kitaifa inafanyika Arusha.
Ndio.
Nini maoni yako sasa?
Mimi maoni yangu nasema kina mama tujitokeze kwa wingi. Tuje tumshangilie mama yetu, tumpe mkono. Mitano tena.
Mama unaitwa nani?
Mimi naitwa Zarina Ali.
Hebu naomba waambie maneno kuntu wale ambao wanampinga Samia, wanawake wale ambao wanampinga Samia.
Wanawake, mambo mnayaona moto moto Arusha. Karibuni akina mama, tumejaa, tumetoka. Tunatoka Olasiti kuja hapa, kwa hiyo Arusha ni moto. Karibuni sana, kila mkoa mje.
Mama, naona umeshikilia ngoma. Huyu kidogo ana vibe ya kutosha kabisa. Mama, okay. Asalamu alaikum wa rahmatullahi.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Wewe unaje na hali mama?
Hali yangu nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, tunafunga na tuko tunampongeza mama yetu Mama Samia.
Hebu
Mama Samia mitano tena.
sisi wanaume tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais mwanamke.
Ndio.
Unawaambia nini wale ambao ni wanawake lakini hawamuungi mkono rais?
Nawaambia wamuunge mkono rais wetu Mama Samia mitano tena, katuletea kila kitu. Uchumi wetu Tanzania tunao, mbuga za wanyama, maji tunakunywa maji safi. Kwa kweli tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, tunawapongeza sana, hongereni.
Tuko na mwamba mmoja hapa. Madam, tuzungumze tafadhali, tuzungumze. Asalamu alaykum. Vipi?
Alaikum.
Leo ulikuwa umefunga leo?
Sijafunga.
Okay. Hebu tuambie sasa kwa ufupi kabisa. Hii siku ya wanawake imefanywa Arusha. Unafikiri walikosea au wamepatia?
Yeye ndo penyewe.
Nini maoni yako juu ya kile ambacho kinaenda kufanyika kesho kwa siku ya mwisho?
Maoni yangu ni Samia mitano tena.
Vipi bata la Arusha na vibe la Arusha? Wewe unalizungumziaje bata la Arusha? Eti amekimbia huyo, ana furaha kutosha kabisa. Mama, tafadhali naomba tuzungumze kidogo tafadhali. Wana furaha kutosha, wanakimbia kamera hapa. Tuko na bwana mkubwa. Bwana mkubwa, mambo vipi?
Poa brother.
Usinishangae.
Ndio.
Wanasema raha ya ngoma uingie ucheze yahe.
Ipo hivyo mkuu.
Ukiwa Arusha unaweka shida chini, unaweka mikono juu.
Ndio. Ipo wazi.
Hebu tuambie sasa, ni siku ya wanawake kesho na imepangwa kitaifa kufanyika hapa Arusha.
Ndio. Ndio.
Nini maoni yako?
Maoni yangu ni kujitokeza kwa support kina mama, maana wenyewe pia sasa hivi wanapambana kwa siku yao kama ya kesho. Watu tujitokeze kwa support, na kama sasa hivi mambo tuko hapa sasa hivi. Tunasherehekea kuanzia sasa hivi kwa support kina mama.
Sheikh, asalamu alaykum.
Vipi bana?
Vipi, ulikuwa umefunga leo?
Hapana, mimi ni rasta.
Wewe ndrasa.
Ndio.
Okay. Mmoja ya Ya kanuni za marasta wengi hawali nyama. Hii ikoje?
Inategemea, yani unapokuwa ule nyama inategemea ni nyama ipi. Awali nyama ya wanyama, lakini kuna nyama zingine wanatumia.
Vipi wewe unakula nyama ya ng'ombe au tumii?
Hapana, mimi situmii.
Huyu rasta ambaye hali nyama ya ng'ombe. Na hebu tuambie ili vibe umelichukuliaje wewe?
Ile vibe nimelichukulia poa, maana kuanzia mwanzo, kuanzia kujenga hapa mimi nilikuwepo, mimi ndo nimepambana pia mmoja wao katika tuliojenga hii nyumba hii tenti hapa mpaka sasa hivi tuko hapa tunaendelea kupambana.
Okay. Neno lako la mwisho kwa labda tutazama.
Tunataka kesho kina mama waje wamependeza, kina dada waje wamependeza, ili tuendelee kusherehekea.
Asante sana. Asante, unaweza kwa pause kidogo. Kameramani wangu unaweza kujitambulisha hapo hapo ulipo tafadhali. Unaweza kuzungumza hapo hapo ulipo tu.
Na kwa majina naitwa James Tarimo, ni mkazi wa Arusha, naishi mtaa Sanawari. Nafurahi kuwa kwenye kitovu cha Afrika na hapa ambapo inafanyika Nyama Festival kuelekea siku ya wanawake duniani na mikoa mingine, mikoa tofauti tofauti. Karibuni basi tuje tujumuike pamoja, kwa sababu Arusha ni riziki mkubwa, ni zaidi ya mkoa.
Yeah.
Karibuni sana.
Asante sana, tunaondoka hewani na
Naomba mkaribie pia kwenye ofisi zetu muweze kuona vitu tunavyofanya. Tunafanya vitu ambavyo ni duniani hakuna.
Watajie namba yako ya simu wa kutafuta.
Sisi ni House of Canvas, namba za simu ni 0765 60 34 66.
Asante.
Evans Ogilo Director. Ukipiga hiyo namba unapata kila kitu.
Asante sana, saluti nyingi kwako. Nyuma ya kamera toka mwanzo mpaka mwisho tulikuwa na Papa Tarimo. Tarimo wa Arusha nimesikia leo. Huyu sio Tarimo wa Rombo, huyu Tarimo wa Arusha. Asante sana Tarimo. Asante sana. Malizia.